Mtazamaji wa Asheri Media, ni ukaribishe sana katika kipindi chako. Leo tuko kwenye kipindi cha burudani zaidi, lakini pia leo tunaongelea michezo. Michezo ya siku hii ya leo ni baada ya kuweza kupata taarifa ambayo ikisemekana kwamba mechi ambayo ilikuwa inatakiwa ichezwe kati ya Yanga pamoja na Simba Sport Club imeweza kuahirishwa. Hivyo basi na mimi nikaamua kuchukua hatua moja mbili tatu, nikaamua kutembelea mashabiki siku hii ya leo walioko maeneo ya Dodoma, kata ya Kilimani, mtaa wa Chinyoya, ili kuweza kuwasikiliza wanasemaje, wanaongelea nini, wakiwa kama ni wadau wa michezo. Na kila mdau ameweza kusema jambo lake, ni kitu gani kinachomkwaza na kitu gani kilichomkwamisha, hususan mashabiki walioweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walikata tiketi, wengine wamefika kwa kutumia usafiri mbalimbali kwa kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini leo wamebaki hohe hahe. Haya si maneno yangu, basi tutaenda kuangalia na kusikiliza maneno ya mashabiki walichokiongelea ni nini.
Naitwa Alex aka Baba Eugene, natokea mtaa wa Ntyuka Street pale. Mimi kama mimi mshabiki wa Simba, kwa hili swala nililoliona limenihuzunisha I say, kwa sababu siwezi kusema chochote, kwa sababu ingawa mtu anakuja anataka kufanya mazoezi afu endapo kuwa mnasema kwamba amekuja bila taarifa, haiwezekani mtu yote anaweza kaja uwanjani bila taarifa. Kwa hiyo hichi kitu kimepangwa kama inavyokuwa, kwa sababu tukiangalia katika uwezekano wa mabenchi yetu si wenyewe wa timu za kama Simba na Yanga, waga kuna mvutano fulani. Kwa hiyo hivi wanakuwa wananyong'onyeza sana Watanzania, kwa sababu kama hivi ukiangalia leo watu walikuwa wamekaa kuangalia game la Simba na Yanga, wengine wametoka mbali, mwingine katoka labda Kigoma, katumia nauli mpaka Dar es Salaam, yani imeleta tafaruko. Kama mimi mshabiki wa Simba, hili tatizo naona litakuwa sugu kwa sababu yani waangalie na uwezekano wa mabenchi, mabenchi mengine yanavunjwa kwa sababu haya mabenchi mengine yanaleta mvutano kama hivi. Wenyewe wamekuja kama unaambiwa wamefanya mazoezi mchana, kama wamefanya mazoezi mchana na wenzao wanataka wafanye jioni, ilitakiwa ni sahihi. Na hii inakujaje kama meneja wa uwanja? Huwezi ukawa unatoa, lazima utoe maamuzi, mnaongea watu, mnajadili. Mnakaa bana, tunafanyaje? Bana, natakiwa kufanya hivi. Mbona wenyewe waliingia mchana Yanga?
Kwa majina naitwa Edward Amos Magundu, naishi Dodoma, Tanzania, kata ya Kilimani, mtaa wa Chinyoya. Bwana, kuhusu hii mada ya leo, kuhusu mechi kuahirishwa, kiukweli mimi mwenyewe mpaka dakika hii yani sielewi. Mbona bwana, kama mshabiki nimejiandaa vilivyo kwa kusubiria mechi kwa mkubwa, kutokana na wenzetu wametusumbua karibuni gemu nne mfululizo kama sio tatu, ikiwemo ya za ligi tatu na ile nyingine ya ngao ya jamii. Sasa kwa gemu hii ya leo kuahirishwa kwa kweli imenichanganya, yani sielewi kiukweli. Shida ni iko wapi? Sababu zilizotoka naona hazina mashiko, kwamba wapinzani wetu wanasema sisi tumepeleka wachezaji kufanya mazoezi usiku wa jana, kwa sababu kikawaida ukiwa mgeni wa game, yani wa uwanja, kwa mfano hii ya dabu ya ambayo itakayopigwa leo, Yanga ni mwenyeji, sisi ni wageni. Kwa kawaida wa mgeni anatakiwa uwanja ambao unachezewa mechi asifanyie mazoezi ndani ya siku mbili tatu au hata moja, au sio?
Mlema Damiani kutoka Dodoma, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Bwana, leo mashabiki bwana, si Simba si Yanga tumeuzika kwa maamuzi haya. Kwa nini usingetoa taarifa kama siku nyingi kama Dodoma Jiji walivyotoa taarifa la Simba kucheza mechi ya ilishwe? Sasa watu wanaambia toka jana, wanatuambia mechi ipo, mpaka asubuhi mechi ipo. Watu wametumia gharama zao, watu wametoka mbali. Yaani si nisemeje ndugu yangu? Yaani mimi naomba hili swala bodi ya ligi ndio inayojua.
Hisi haya ni marudio tu. Hata wenyewe washawahi kukimbia hivyo hivyo. Sisi tumeenda jana muda saa 1 nitakuwa tufanye warm up, si ndio? Alafu wenyewe wakafunga mageti, hawataki tuingie uwanjani. Umeona? Kwa hiyo vitu hivyo ni vipo. Bila mazoezi watacheza mpira? Umeona bwana? Kwa hiyo nitakiwa tufanye mazoezi ili leo tuingie uwanjani. Sana sana upande wa pili wenyewe Yanga ndo wanapenda kuamini uchawi. Mpira kama ungekuwa ni uchawi blaza, uchawi duniani, Nigeria ndo wachawi zaidi.
Naitwa Edward, mkazi wa Chinyoya. Sawa. Mimi shabiki kindakindaki wa Simba. Eh?
Hili swala limetuuma kwa sababu gani? Simba jana ametoka kufuturu, badala ya kufuturu inabidi akafanye nini? Mazoezi. Leo haruhusiwi kufanya mazoezi Simba. Kwa sababu gani? Anafanya mazoezi muda huo na mechi baadaye. Hili swala si limetuuma. Hatuna haja ya kukataa nini hiyo mechi, si unajua? Ila si mazingira yalikuwa yashatobana, si unajua? Mara waseme tumeingia na mbuzi, mbuzi imetoka wapi? Mbuzi imetoka wapi? Hizo fitina bwana. Meneja uwanja ni na mwenyewe ni GSM. Hii ni hujuma. Hii ni hujuma mzee wangu.
Mimi naona kweli kwa mechi ya leo kuahirishwa hawajatutendea haki, maana siko kama mashabiki kwa tushajiandaa kuangalia bonge la game. Hasa kwa TFF walichokifanya na bodi ya ligi, sasa ni kurudisha nyuma mpira wetu, na tuelewe sisi shida ni nini.
Kwa jina naitwa Robert Yanga. Ni mshabiki mkubwa kabisa wa Yanga. Kiukweli hili swala limetuhuzunisha, hata hapa kijiweni tumekaa hapa muda wote tulikuwa tunapiga story za kuahirishwa kwa mechi, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa sana kwenda kuwachinja leo mnyama. Sasa kiukweli tunazunguka huku na huku tunabishana, lakini hatujajua tatizo ni nini, lakini kiuhalisia tulije kufuatilia tukagundua kosa kwanza limeanzia kwenye bodi ya ligi yenyewe, kwa sababu huwa mara nyingi kiongozi wa kiwanja huwa ni manager. Sasa meneja huwa mara nyingi anapata taarifa kutoka kwenye bodi ya ligi. Simba alipofika pale, ina maana kwamba manager anavyojibu kwamba sina taarifa yoyote. Sasa tumeshangaa kwamba kwa nini, ina maana bodi ya ligi na wenyewe kuna tatizo hapo. Ibidi bodi ya ligi ikiwezekana waivunje kwa sababu hatuelewi. Kwa sababu ukiangalia taarifa zao ya kuahirishwa kwa mechi, tulichoshangaa hajatoa hata siku maalum ya mechi. It means kwamba kuna kitu kinaendelea, na inaposemwa chini chini tu ni kwamba inasemekana kwamba wachezaji wa Simba, wachezaji wawili wameumia, kipa na Shemalon. Sasa inawezekana kwamba viongozi pia wa Simba wamekaa wamejadili, wakaona bora watumie advantage hapo wapitie mule mule.
Haya ni maneno ya wadau, nadhani umeweza kuyasikia kwa umakini kabisa, kila mmoja akiendelea kuongea kwa tofauti anavyojua kwa mawazo yake. Mmoja analalamika ni sehemu nyingine, mwingine pia analalamika ni upande mwingine. Wengine pia wakadai kwamba ni imani potofu za kishirikina ndio imepelekea kufanya yote haya kutokuleta timu uwanjani. Wengine pia wanadai bodi ndio ina makosa, wengine wanadai TFF ndio ina makosa, lakini yote haya ni mawazo na changamoto ya wadau wa soka, kwa sababu wana mapenzi ya dhati. Maana hapa Dodoma kila mmoja tayari alikuwa ameshajipanga, ukizunguka sehemu mbalimbali mabango yameweza kuandikwa, lakini taarifa zilizotolewa muda si punde, basi kila mmoja amebaki akishika tamaa. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako nikikuletea makala hii, Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.